Janga la korona halikuwazuia kuwafikia ndoto yao ya kula yamini mbele ya madhabahu. Kwa mwendo wa aste aste waliingia kanisani wakiongozwa na mwelekezi wao.
Kwa hivyo kuona ya kwamba hata katika kutosikia wala kutosema wanaweza kuja pamoja katika mapenzi na kumwamini Yesu Kristo na kumwaminia maisha yao. Na kwa sababu hiyo tunaamini ya kwamba licha ya upungufu wa jambo hilo, Mungu ataendelea kuwa pamoja na wao katika maisha yao yote.
Kanisa likiwa na watu wachache kushuhudia ndoa yao kwa sababu ya sheria zilizowekwa kufuatia janga la korona.
Nyakati hizi ni nyakati ngumu. Tuna marafiki wengi sana kanisani, tuna waumini wengi sana kanisani zaidi ya 1000, na pia tuna deaf community hapa zaidi ya watu 50. Lakini kwa sababu ya nyakati ambazo tunaishi sasa za COVID-19 hatukuweza kuwaita, ingawa walikuwa wanatazama kwa hali mbalimbali kama vile YouTube na Facebook, lakini kanisani tumekuwa hivi tulivyo wachache.
Mbele ya madhabahu, Kasisi Ephraim Ng'ang'a wa kanisa la PCEA Makupa alichukua hatamu ya kuwaunganisha wawili hawa. Misa ilichukua takriban saa moja na kuhudhuriwa na watu 12 na makasisi wawili. Wawili hawa wanashukuru sana japo haijakuwa rahisi kwao kwa sababu ya korona.
Mimi nafurahi sana, ninashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Morris Musachi, mimi ni mwinjilisti katika kikundi cha Deaf. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kutujalia siku ya leo kufanya harusi, ingawa kumekuwa na changamoto, lakini hata kwa hayo Mungu ametufungulia na ametubariki. Nashukuru Mungu hata kwa wakati huu wa COVID-19 kutubariki na katika ndoa.
Kwa sasa kanisa hili limefungisha harusi 7 za watu wenye ulemavu wa kusikia na kuongea. Frederick Kai, K24, Wikendi.